Bingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam Football Club na moja kati ya timu pekee ambayo itaenda kushiriki kwenye michuano ya Kagame Cup, lakini pia ndo bingwa mtetezi kwenye mashindano hayo ama kwenye michuano hiyo. Simba pamoja na Yanga zenyewe zimejitoa kutokana na ratiba yao kuwa ngumu. Sasa Azam ambayo inatarajia kusafiri ama kuondoka hapa nchini kwa ajili ya maandalizi ya michuano hiyo, sasa hivi kuna sekeseke la usajili ambalo linaendelea. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wametemwa rasmi baada ya kocha mpya kuingia ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Jina la Obrey Chirwa limetajwa na ameachwa rasmi na kikosi cha Azam Football Club. Huyu hapa ofisa habari wa kikosi cha Azam Football Club Jafari Idi mwana wa Maganga anaizungumzia kwa undani zaidi ishu ya usajili, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao rasmi sasa hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Azam.
Kubwa kabisa kutoka Azam Football Club kwa sasa ni kwamba tunajiandaa kuanza mazoezi mnamo tarehe 20. Kama unavyofahamu, hivi sasa tunajiandaa na mashindano ya Kagame ambayo yanatarajia kufanyika huko Rwanda, na mwalimu amekuja, kazi yake ya kwanza itakuwa ni kuangalia jinsi gani ya kuipanga timu na kuiweza kuiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano hayo makubwa. Na Watanzania wote wanafahamu, wana wa Afrika Mashariki na Kati wanafahamu kwamba Azam Football Club ndiyo bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba tuna wakati mgumu, kwa maana tunakwenda kupambana na watu wengine ambao nao pia wanalitamani kombe hilo. Lakini wakati tukiendelea tukijiandaa kusubiri kuanza kwa mazoezi, uongozi wa juu leo umenipatia majina ambayo ya wachezaji ambao mikataba yao imekwisha, lakini baada ya mikataba yao kwisha ni kwamba klabu haitoweza kuendelea nao tena, na tayari ushafanya mazungumzo kati ya wachezaji na uongozi wa juu wa Azam. Kwa hiyo wachezaji ambao walikuwepo kwenye timu msimu uliopita na hawatoendelea na klabu ya Azam ni Joseph Kimwaga, Daniel Lyanga, Hassan Musapili, Tafaza Coutinho, lakini vile vile wapo Enoch Atagei, Steven Kingu, Obrey Chirwa na Ramadhani Singano. Hawa ni wachezaji ambao katika msimu uliopita walikuwepo kwenye timu na mpaka msimu unakwisha, lakini mikataba yao kwa sasa imekwisha na uongozi umewapa ruhusa kwa ajili ya kuwa wachezaji huru kwenda kuangalia clubs nyingine kwa ajili ya maisha yao ya soka.
Watu wengi ama maoni ya watu wengi yamekuwa ni kwamba Azam Football Club kuna sehemu kama wanakwama hivi, kwa sababu wana kila kitu ambacho wanaweza kukipata na wanaweza kujenga timu ikawa imara zaidi, lakini pia wamekuwa wakihoji imekuwaje ama ni kwa nini Azam imekuwa haikai na walimu kwa maana ya makocha na imekuwa ikiwafukuza mara nyingi, na wanadai kwamba baadhi yao kila ambaye anakuja basi anakuja na watu wake, ndio maana wanasababisha kuweza kuwa generation kwa maana ya kizazi ambacho kilikuwepo Azam Football Club pale kwa sasa hivi, na baadhi ya wachezaji ambao walionekana ni wazuri, lakini kila kocha ambaye anakuja anakuja na watu wake, kwa hiyo wanashindwa kutumiwa ama inashindikana kabisa wao kuweza kutumika kwenye mfumo wa kocha mwingine ambaye atakuja ndani ya klabu hiyo. Ramadhani Singano Messi jina lake pia umeweza kulisikia. Hebu tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na hili ambalo tokea ndani ya kikosi cha Azam Football Club kwa kuwatema baadhi ya nyota wao ambao walikuwa wamemaliza mikataba ndani ya klabu hiyo. Na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, wakati mwingine tena.